Ah, vipi ndugu yangu? Ni hayo hii.
Na uchovu sio ya njaa, ya uchovu.
Aisee, ndo ya kawaida unajua jua likiwaka hivi.
Serious.
Alafu ukikaa wewe sehemu ya kivuli.
Kwa Musa, umeona mimi hapa nilivovua viatu kule mwenda azimu, wewe mwenzangu ndo una akili sana ukaingia na viatu. Busara ya wapi?
Huu mkeka ni wa plastiki, yani haubebi.
Busara ya wapi? Unaona kabisa mimi nimekaa hivi hapa nimevua viatu kule, wewe ukae na viatu, busara ya wapi? Kwamba mkeka wangu hauna maana. Mkeka nimenunua 14,000 ubaba.
Hizi tunavota ujue.
Mkeka nimenunua 14,000.
Viatu sana hivi mwanangu. Umeona hivi viatu mkeka unapata hata sita.
Sijapenda.
Vipi ndugu yangu?
Kama kawa.
Mambo mema?
Ah, Mungu ni mwema
Ah, kweli. Kweli Mungu ni mwema. Unajua ukiwa unaamka salama hivi hauna changamoto yoyote, hapa ni swala la kushukuru.
sana.
Kuna watu wamelala vizuri wameamka wanatembea wheelchair.
Na mimi hapa niko simuona kama hivi nashtua shtua tizi.
Ah, unafanya mazoezi?
Kama napiga piga kisonga na
Mazoezi ndio hivyo?
Sasa unashtua shtua viungo?
Mazoezi ni wito, yani mazoezi sio ya kila mtu. Yani sio ya kila mtu. Mazoezi kuna watu wengine hawezi kufanya hata iweje.
Mbona kama hapo?
Hata iweje. Unaona kama hivi? Mazoezi mtu hawezi kufanya hivyo hata iweje. Mazoezi ni wito, yani kuna watu wamezaliwa kuwa walimu, kuna watu wamezaliwa kuwa mapolisi, madokta, viongozi. Yani huwezi kuforce kitu sio chako.
Ukiangalia kama mimi nimezaliwa kuwa nani? Kama profesa hivi.
Profesa?
Profesa mtu wa kutoa nani? Muelimisharika.
Sidhani.
Ukiniangalia mimi sina kalama.
Wewe? Wewe labda yani nichukue time sasa kukuchunguza, lakini mimi kila ninapokuonaga hivi sijawahi kukuona ukiwa na kitu chochote kile.
Ah, basi wewe Musa wewe utakuwa unifuatilie. Mimi nina kalama. Yaani mimi nina jicho. Mimi naweza nikakaa hivi nikakuangalia wewe, nikajua changamoto zako, nikajua unayoyafanya. Sema sipendi kuongea na kila mtu kwa sababu tunajua watu hawapendi kutoa vitu vyao.
Ah, una jicho la ramli.
Yeah, sio la ramli, kalama ile.
Si ndo ramli hilo?
Ah, ramli sio kwa kama mambo ya waganga waganga, mimi sio. Yaani mimi naweza nikakuangalia hivi nikajua ulikotoka kuna changamoto hivi.
Si ndo hiyo ramli?
Ah, bwana wewe unaanza kuweka.
Hiyo ramli, yani wewe kichwa chako kinakuwa kina vitu vina
Wewe basi unapenda bwana kaka.
mkali wewe.
Sikia.
Lakini ila ni safi kwa sababu hiyo vingine watu wanasemaga, lakini mimi sijai kugunduaga hilo. Sijai kugunduaga, sijai kuona ukiwa na maajabu hayo.
Yaani unifuatilie. Unifuatilie. Ni mtu ambaye kama unanidharau unizingatie.
Sasa unataka kuniambia haya. Unajua watu wanafanyaga vitu kama hivi? Nani watu wanapiga na vitu kama hivyo. Unajua vitu kama hivyo kwenye mafamilia mengine kwenye vitu vikubwa. Sasa wewe familia yako inajua hilo swala?
Mimi nionyeshe vitu kwenye familia, vitu vikubwa kama hivi nionyeshe kwenye familia.
Kwa hiyo sasa wewe inaonekana hata kwanza wewe mwisho yaani mara ya mwisho kwenda hata kijijini kwenu lini?
Ah. Sijawahi kwenda. Siendi na sitaenda.
Sasa wewe kumbe ndio maana mimi nimesema hivi, wewe hauna kitu chochote. Kwa sababu mtu ambaye mwenye vitu kama hivyo, mwenye uwezo wa kuona mbali hivyo hawezi kukosa kwenda kijijini kwao.
Siwezi kwenda kijijini, washirikina. Washirikina mno.
Sasa wewe una vitu wewe. Wewe unajua mtu anayeweza kuona kitu kabla hakijatokea au anaweza akajua mtu ana matatizo gani.
Vitu gani?
Huyo ni mtu ambaye hata huyo mshirikina mwenyewe kabla hajafanya chochote anajua.
Ah, wewe wajui wewe. Kuna watu noma, watu wanaloga vyuma. Hujamsikia Chidi Benz? Watu wanaloga vyuma.
Yule Chidi Benz aliposema vyuma, yani yeye alipoona kwamba katoboa pua kwa kipini hapa, ndio kahisi yeye chuma.
Fanya masiala ni.
Yani chuma kimetokana na kile kipini cha pua.
Sio.
Wewe fikiri chuma gani? Ya Chidi Benz chuma gani?
Watu wanaloga chuma.
Chuma kina logo kinafanya nini?
Hii ndo hapo kuna mtu analoga chuma mpaka kinapinda, chuma kilinyooka hivi kinapinda nyosha. Mchawi. Wewe pajui kijijini kwetu ndio unahangaika.
Kwa hiyo kijijini kwenu uende. Alafu nilikutana na nani na faza yako.
Siendi. Ndo huyo ndo leo tulikuwa tunagombana.
Faza yako.
Leo ndo tulikuwa tunagombana.
Faza.
Yeye ananiambia mimi Twende wote Morogoro.
Yaani hapa mimi nikajua hapa yaani jinsi ambavyo kuna maelezo ule ni kwamba nikajua wewe tayari utakuwa imepita hapa, ni tayari utakuwa umeshajipanga au umeshaondoka.
Ah, wewe mimi siwezi kwenda.
Kwa sababu mkutana na yule faza yako, mkutana na mdogo wako.
Mimi siwezi kwenda, kuna ushirikina, siwezi kwenda, kuna ushirikina. Siendi upande wa mama, siendi upande wa baba. Unajua mamangu mimi anakaa na nini? Bwakila.
Bwakila kule.
Maana anakaa si wapi huko huko.
Bwakila ni kama unaenda wapi unajua? Bwakila ni kama unaenda nani Ukisaki. Unaenda Kisaki.
Kisaki huko huko. Huko huko. Unaona sasa wewe unapajua, mimi mwenyewe sipajui.
Kule sasa mimi si Molo boy. Mimi najua Molo mjini na vijiji vyake.
Haya. Baba anakaa Matombo Nemele. Sasa Nemele pale.
Babako Matombo tu pale.
Sasa kuna wachawi.
Umesikia?
Kuna wachawi.
Wewe kwa mfano kama ndo una kichwa cha namna hiyo cha kujua vitu.
Yaani changamoto unaweza kaenda kule nyota yako akaififisha.
Kwa hiyo kwani wewe nyota yako hii hapa wewe labda ukifikisha kwa mfano kama saizi una maisha gani? Sasa hivi una maisha gani?
Hapa. Hapa sasa hivi. Hapa sasa hivi nimekaa.
Maana unajua mtu mwenye nyota kuna mambo yanakuwa yanaenda vizuri.
Ndio kama mimi.
Ushaona? Ni hata mchawi. Mchawi amchukui tu mtu boya boya. Mchawi anachukua mtu mwenye mafanikio ambaye akipata kuna kitu chake kinaongezeka.
Kama mimi. Kwa mimi.
Sasa kama wewe hapo wewe huna mchongo wote, inamaanisha yani wewe na umri wako uliokuwa nao kama huna mchongo, nyota utapata unakuwa naye wapi? Yaani nyota wewe imekaa wewe.
Mimi sio kwamba mchongo sina. Mimi nina michongo mingi. Ila michongo yangu mimi na yani nampa hiyo, ndio maana kuna muda michongo inakuwa michongoma. Yaani sina mtu wa kumpa ile michongo. Ila mimi michongo nayo mingi. Wewe usinidharau Musa. Mimi nina michongo.
Hamna, wewe nyota huna. Yaani ndio maana kwa sababu gani nakwambia hivi? Nyota sio kitu kidogo. Alafu mtu mwenye nyota kali, yaani hata ukae ndani mtu atalonga hata namba akupigie simu akupe mchongo. Yaani kuna watu wanaweza wakaa ndani.
Hiyo si ndio mimi sasa?
Wewe mtu akishakupigia simu kwa mchongo gani?
Hii, umeona, ngoja nikwambie sasa. Mimi naweza kuwa mchongo. Hapa hiyo sasa usimwambie mimi sometimes nachoraga ya majengo makubwa.
Majengo makubwa yani unatengeneza ramani, unachora ramani.
Mimi si engineer.
Wewe engineer?
Ngoja.
Ngoja wewe nanga subiri. Elimu yako mimi naijua. Wewe engineer unamjua?
Mimi sina kitu nimekwambia, yani mimi umeona kama hivi. Naweza nikafanya kitu kikubwa cha tofauti.
Kwa hiyo unataka kuniambia kumbe vitu vyako vya kichwani vinaweza vikakufanyia uchore hata ramani ya jengo la gorofa hivi?
Mimi mbona wananitumia sana kwenye majengo. Mahakama Kuu mimi nimepambania ile ramani yake nimetengeneza.
Mahakama Kuu?
Chamwino Dodoma ile. Haya, ukiangalia hivi kawaida. Chamwino ilikuwa inajengwa na mafundi kawaida, wakaja wakajenga na jeshi. Alikuwa anasimamia mchoro, mimi hujui ramani yote. Sasa hiyo ndio sitaki kuongea kwa nguvu kwa sababu unajua vitu vya nchi. Lakini
Yaani wewe hata uwe mganga huwezi kuchora ramani ya jengo. Yaani hivi vitu kama hivyo si mtu lazima ukasome wewe.
mimi ndio maana nakwambia mimi mwanzo umeona jambo nikiletea hivi, mimi niko kama kiuchifu. Unamjua kiuchifu? Abubakar Katwila.
Sasa yule sikachanganyikiwa.
Yule kachaguliwa na wakuu, yule chifu.
Kachaguliwa na wakuu kutembea na nani na rasta zile sio nini?
Tabora. Tabora.
Nilisikiaga interview yake kwa anaongea ongea sio Babu Tale sio kafanya nini sio kafanya nini kamdhulumu.
Achana na wote waliomdhulumu. Utawakuta kitu yule chifu adhulumiki.
Anasema kadhulumiwa na Tale sio Mondi sio na wengine nani Lugumi sio.
Ela akapewa na Lugumi. Sasa ile kesi hata mimi naweza kuisolve, sema nimemwachia kwanza nimuone uwezo wake. Ila
Wewe unaweza kuisolve kivipi? Unaweza kuisolve vipi?
naweza nikapambana hivi akapewa mali zake. Na hilo swala mimi naweza. Yaani naweza nikafanya jambo kama Babu Tale kachukua zile akazirudisha mwenyewe. Kama Diamond kachukua zile akazirudisha mwenyewe. Kama Chege kachukua zile akazirudisha mwenyewe. Au Lugumi nampotezesha mawazo, nampa wazo lile lile tena akawapa tena hela mama.
Sasa nikawa naongea na mtu kumbe hayuko sawa.
Unaelekea?
Unajua baba yako ule, mimi nimeona anataka kupambania watu muende vijijini. Kuna vitu mkaeke sawa kwenye vichwa, hauko sawa. Hata mdogo wako ule kama yuko hivi basi baba kumbe anaenda kwenu kwa sababu ya kuiset familia. Wewe mwenyewe hauko sawa. Nenda kijijini.
Haya.
Nakwambia hivi.
Haya, sawa.
Safi kabisa. Nenda kijijini bwana, hata ukaweka vitu.
Haya. Tafanyaje? Sio na mechi hizi hapa.
Ni kitu ambacho sijaelewa, umeona? Kwanza mimi mwenyekiti wa mtaa mimi simjui, Umeona bwana, sijui balozi, sijui nani, mimi simjui. Alafu sasa eti kule wao wanachotaka, yani mambo kibao paka na vurugu.
Wewe utamjua balozi unatoka asubuhi unarudi usiku. Unatoka asubuhi unarudi, utamjua balozi kutoka wapi? Utaingia umemia mtana, uchawe kukutana na mjumbe.
Si wajui bana, mimi nawajulia wapi?
Hapo sasa. Hapo sasa.
Kwani wewe namba ya NIDA si unayo? Unayo? Sijui nitumie yako.
Utumie yangu fanya nini?
Yani ujue wale jinsi nilivyoongea nao wanahitaji namba ya NIDA, passport size na hiyo kama mjumbe wako sijui anakupa kibali na nini na nini na nini.
Kwa hiyo namba mwanamke ya NIDA utumie kwenye nini? Ndio namba yako wewe ya NIDA, alafu hivi NIDA wacheleweshi.
Hamna, umeona wale jinsi wanavyotaka
Mimi bana nataka niondoke bana, mimi na haraka. Kwa sasa hii.
Sawa, lakini mimi hapa sinataka unipe info kwa sababu wale jinsi wao wanavyotoa hela
Wewe cheti cha kuzaliwa si unacho?
cha kuzaliwa, kipo paka kwa mama. Wale mkopo hawatoi hivi hivi paka uwe na namba ya NIDA.
Pate, kakifate namba ya NIDA sasa hivi wiki wanakutumia namba ya NIDA, alafu ukikaa wiki mbili wanakupa kitambulisho chako.
Tutumie yako, afu mimi wale wanipe hela. Umeona bwana? Baada ya hapo
Hapa sio utumie, sio natakiwa niende mimi tena, kwa sababu kama namba ya NIDA watumia kwangu natakiwa niende mimi. Hizo hela natakiwa nikachukue mimi.
wewe ndo ukachukua hela. Sawa, wewe unaenda unachukua hela unanipa mimi, mimi nafanya matumizi yangu.
Nikope.
Yaani wewe si ndo unakuwa kama unakopa pale. Ila mimi ndo nazitaka zile hela. Umesoma?
Mimi bana, mimi naondoka.
So. Afu mbona unawahi? Kwa hiyo mimi ninavyokuwa nakuambia vitu vyangu unakuwa unaona.
Kule nipokuwa kule ni kule kuna kitu na kiwai ndo maana.
Kwa hiyo vipi sasa mimi hiyo nanili usio namba ya NIDA?
Basi mimi acha niende kwanza, tutaongea baadaye. Maana sasa hivi tunachokifuata kule ni cha umuhimu.
Usio namba ya NIDA. Oa Mike.
Ah, oa
Inakuwaje?
kama kawa. Vipi familia?
Basi mimi ndio msikia hapo.
Ngoja basi, ngoja. Oa inakuwaje mwana?
Kama kawa.
Sana.
Fresh, vipi sasa?
Ndo mitaa yako nini?
Ya, ndo mitaa yangu nilikuwa nashuka chini hapo kuna studio fulani hivi naenda kufanya mambo sana.
Ha? Masiara bwana.
Sure kaka.
Basi mimi mwanangu nakaa, umeona hii barabara, mtaa mbele hapo ndo mimi napokaa.
Yeah.
Mimi bana, mimi basi niache niende. Wewe si umekutana naye huyu.
Ngoja basi hata nikutambulishe jamani baby, mbona unakuwa hivyo?
Haya, sawa.
Wa Mike, shemeji yako.
Yeah. Namuona yuko vizuri.
Wa ubani, nyonga mkaliaini, my love, my honey, my sweetie. Yaani unapomuona ujue ndo roho yangu ile pale inatembea hivi. Sio, umeelewa?
Ya, umejua kuchagua kaka, mnafanana sana, mmependezana.
Eti
Yeah.
umeona mambo sasa baby. Huyu rafiki yangu anaitwa Mike. Huyu anaitwa Mike.
Nashukuru kufahamu.
King of Melody.
Pia nashukuru kufahamu
Mtu wa music.
Basi mimi niende. Tayari sasa.
Ngoja basi, ngoja basi baby. Oh, unajua kitu kimoja, huyu bwana unavyomuona hivi, usimuone hivi. Huyu baba ni anaimba, sijai kuona. Yaani hapa Bongo sijai kuona. Sema basi tu kuna vitu anakosa kwenye, yani kwenye hii talent yake kuna vitu anakosa. Huyu hapa. Muone hivi, huyu yupo kama Mkongo, yaani kuna muda wanamuita Mkongo ndio maana anaipiga hiyo beach. Alafu sasa anaweza ka twist. Unajua yeye ana twist. Anakuimbia mara muziki, mara muziki, mara muziki.
Babe, lakini sio mimi na hai kule.
Mimi naelewa unawahi. Ah, unajua mwanangu, huyu shemeji yako bwana.
Ya, namuona
Kwa hiyo kokote unapomuona uje shemeji yako.
shemeji ya sure.
Sio tena eti unazunguka zunguka huko watu, yule mdada yule mdada, unaanza kusema sijui vipi.
Ya kweli.
Muda unaenda.
Shemeji yako. Basi tunaondoka wote, mimi nakusindikiza. Kwa hiyo sasa ndugu yangu wewe ulikuwa ndo unaelekea.
Ya mimi nilikuwa naingia studio hizo. Ya.
Unaingia studio.
Naingatia verse mbili tatu, si unajua maisha yetu sisi tukiamka studio, tukilala studio. Ya, yani ni muziki tu every time.
Unaenda kutengeneza madude.
Naenda kutengeneza dude fulani, nimeandika dude hiyo. Ah, sio mchezo.
Mimi sikupingi mwanangu.
Nimeandika dude kweli kweli.
Wewe, mimi sikupingi mwanangu. Alafu sasa hivi sasa inabidi uingie kwenye mitandao. Vitu ndio vinaenda kule. Wewe vibanio unavyo?
Mimi nawahi vibanio vya nini tena?
Vibanio unavyo. Sasa kuna muda wote unafanya survey. Umeona? Muda tu unafanya survey, unachukua hata vibanio. Basi, umesikia mwanangu, wekeza sana kwenye nanilii mitandao.
Mtandao eh?
Tuondoke, utamshauri baadaye.
Ya, jambo zuri kaka, na mimi ndo napambania hilo.
Basi tuondoke, utamshauri baadaye.
Naamini Mungu atafanya wepesi.
Basi poa bwana, TikTok suna.
Yaani hapa nataka nione Kuna nini, kuna verse moja hivi.
Insta.
Oya, ukisikia
Msikie.
Jamani.
Dakika hii, mpenzi wangu, dakika hii, msikilize huyu jamaa.
Haya sawa.
pamoja.
Msikilize dakika hii.
Ile amenishika na pia siwezi toka, ona navyo nikokota takavyo wewe, siwezi kuvumilia maumivu, maana nakupenda sana.
Msikilize. Oya, oya. Hiyo nyimbo ndo nalikubali kinoma. Yaani katika nyimbo zako mwanangu, hiyo eti hiyo imba, mimi sikwambia.
Hebu imba tena. Imba tena.
Siwezi kuvumilia maumivu, maana nakupenda sana, kiniacha taumia.
Watu wanaimba nyoa. Watu wanaimba. Basi tu mwanangu, yaani wewe Mungu hajakuona.
Niimbia mwisho, niimbia.
Mwimbie shemeji yako, mwimbie shemeji yako. Mpe vitu.
Nyimbo nyingine unajua ni kali sana hii, na hisia unaweza ukalia.
Imba bana.
Mpe vitu, mpe vitu.
Kama kupata ijandiko kifosi, kweli itakuponya. Sawa unafanya kwa siri, ajua Mungu anakuona. Ubaya nitenda nkajipa na moyo, kufa na kupona. Sasa hivi nipo kivulini, la nahisi jua linanichoma.
Ah.
Ubaya ukifanya na kalia, ubaya utarudi na utalia. Ubaya unafataga ubaya, warudi vibaya.
Yeah.
Imba tena hiyo hapo ulikuwa unaimba.
Ah, tena ndio.
Na hiyo unaimba vizuri jamani.
Shukrani sana shemeji.
Sasa mwanangu, oa fanya sana mazoezi.
Mwache aimbe.
Eh?
Nini sasa?
Ah, usi anawahi huyo mtu wa studio.
Basi ya imba basi ya mwisho.
Oa piga sana tizi mwanangu.
Ya mwisho. Okay, ya mwisho. Weka utamu baby, kabla kuja kucha my lady. Ah, naisi na dedi ukisimama kwa ukucha my lady. Ah, naisi joto so joto, baridi so baridi.
Hiyo kali ndo maana ungewahi.
Awai wapi mwenzio ananiimbia?
Wakatoto katoto
Huyu tunamchelewesha.
Ah bana, hebu mwache.
unavyonifariji, zile bingili bingili mpaka chini, nakupa pingili bafuni kabatini, bembe lako timbele timbele la kijini. Wendo nankoshaga.
Ah, hiyo kali hiyo. Sasa mwanangu,
Nini kwani unawai wapi?
baby wewe inabidi tuondoke.
Mbona mwache bana, mimi aniimbie.
Usi una haraka bwana, bora tuwahi. Sisi wewe si eti kila mtu kwanza aende akafanye mitikasi yake. Eh?
Ya mwisho basi.
Au tunaweza tukaongozana labda studio kama unapenda vibe za muziki na
Twende.
Ah, mpaka studio tena ndugu yangu.
yaani sio mbaya, anaweza akapata experience ya unajua shemeji sana anapenda muziki mzuri, alafu anapenda muziki
Mimi nataka nikasikize muziki tayari, mimi nimevutana nyimbo zake. Twende basi, tutakutana baadaye.
Ah, mwimbie tu, mwimbie hapa.
Ah ah.
yaani kwa sababu mimi nachelewa.
Wewe unawahi na yeye anawahi, basi wote tutakutana baadaye. Twende bana.
Baby, ngoja bwana.
Mimi nadhani
Wewe umesemaje? Wewe si kuna sehemu ilibidi uende kwa.
Basi nimeahirisha bwana, twende.
na twende basi.
Ngoja Mike. Eh? Awe wewe muimbie tu hapa hapa.
Sasa wewe unachelewa, wewe nenda, sisi tunaenda hivi.
Mimi nadhani tukinani hapa, mimi nadhani utakuja hata studio, yaani utamkuta pale.
Sasa unaenda naye studio kufanya nini? Na mkutaje studio mzee?
Utatukuta.
Acha mambo ya kijinga Mike bwana, acha mambo ya kijinga bwana.
Sure.
Wewe msanii sasa ndio shemeji yako.
Kwani huyu si shemeji huyu? Mimi siwezi kuongozana naye.
Yaani hamna kitu kibaya.
Wapi?
Mimi nadhani
Wapi? Ili
yaani haina shida.
shida ipo, wewe hujui tu mwanangu. Usanii wako usilete kwa mke wangu. Mwenyewe kuimba najua. Zile bingili bingili mpaka chini huko studio. Afu wewe unajiseksisha kwa msanii, unafagilia kweli wasanii. Kuimba kwenye ajui wala nini.